Anazungumza na ni jambo ambalo limezungumziwa kwa muda.
Eh?
Nafikiria pia lazima pia kweli tulizingatie, maanake sasa hivi shule zinafungwa.
Yes.
Tatizo la watoto wadogo kutekwa nyara, tatizo la wanafunzi kutekwa nyara, tatizo la watoto walikuwa wakicheza kule kwa kotu wakatekwa nyara, mtoto alikuwa ametumwa dukani akatekwa nyara. Hili limekuwa ni tatizo, imekuwa ni kero hapa nchini. Visa vimeripotiwa vingi vingi vingi, shule zinaenda kufungwa. Lazima tuwajibike na tumakinike.
Kama wazazi tunafahamu kwamba hawa watoto watakuwa wanacheza mtaani japo sio muda mrefu, lakini hali ilivyo sasa hivi, kila mzazi chunga mtoto wako.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kila mtu talk to your baby, talk to your child, mwambie, manake wamesema kwamba wale ambao wanateka watoto wetu ni watu wanaowajua.
Ni watu ambao wanawajua kabisa. Mtoto anacheza, alafu unasikia rafiki ya mama alikuja akamuita, rafiki ya baba alikuja akamuita. Kwa hiyo lazima tuambie watoto wetu, mtu asikuite ukaenda, kama ni mbaya mbaya. Aa, usiruhusu. Mwambie mtoto wako hata kama ni nani, sijatumana mtu akikuita ama sijatumana mtu aje akuite. Nikikutaka mimi nitahakikisha nimetafuta njia ya kuzungumza na. Siku hizi kuna simu, unakuta mzazi atapiga simu, kama ni kwa anti yuko pale nyumbani, mzazi atampigia anti simu. Lakini ambia mtoto wako, iwe stranger, iwe mtu anayemjua, asimuite na akaenda. Eti mami amesema twende nikupeleke, sijui yuko pale anakusubiri.
Mm-mm.
Aa, kataa.
Mm-mm. Mm.
Eti Melo, mtoto mtu anakuja anashika mtoto mkono kwa sababu anakujua.
Ah, ah.
Ati Ateya njoo twende hivi.
Ah, ah, we, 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 we.
Ambia mtoto apige nduru, akatae, hata kama anamjua akatae.
Mm.
Maanake sasa watu wamekuwa wanyama.
Manake yani umdhanie kumbe siye.
Exactly.
Mtu ambaye anajua mtoto wako, nasikia vituko ambavyo vinafanyiwa watoto.
Si vizuri.
So tafadhali wazazi, tunatoka tunaenda kutafuta, lakini tahadharisha watoto, tahadharisha hata wale security, tahadharisha majirani, tahadharisha wale aunties na uncles.
Mm.
Watoto wetu tuwachunge zaidi, tuwe macho zaidi.
Nafikiri iko sawa hiyo.
Mm.
Hiyo imekuwa sawa, hiyo imetosha. Tutahadharisha watoto wetu.